Huku muda ukiyoyoma, wagombeaji wa kiti cha eneo bunge la Kamkunji walijitosa uwanjani kwa mara ya mwisho kuwarai wapiga kura kuwachagua ifikapo siku ya Alhamisi. Bendera ya Yusuf Abdi Hassan anayewania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha PNU ikipeperushwa katika maeneo ya Buruburu, Kamkunji, Eastleigh na zaidi ya wabunge 10 wa chama cha PNU akiwemo waziri wa mazingira John Michuki, ule wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na makamu wa rais Kalonzo Musyoka.
Alhamisi ukianza kusema ile biashara yako ya butchery pale, kwanza utafungua, alafu use kilo 10, alafu fikirie maneno haya. Unaona customer mwingine anakuja, hiyo kura yako moja ndio inaweza ikamfanya Yusuf akose kwenda bunge.
Wenzangu, tujue ya kwamba kura ya mdomo haiwezi kuingiza mjumbe bunge.
Nitawatumikia bila ubaguzi wa kabila, bila ubaguzi wa dini, kuleta maendeleo na mageuzi hapa Kamkunji.
Na mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamkunji ukakamilisha kampeni zao. Ibrahim Ahmed wa ODM naye vilevile hakuachwa nyuma, akiandaa mikutano mbalimbali na kina mama katika eneo la Kamkunji.
Na siku ya Alhamisi kama hauna kura haunisaidii.
Katika maeneo ya Gikomba, Muthurwa na Eastleigh, msafara wa Brian Weke ulitawala, kampeni zake zikiendeshwa na mwenyekiti wa chama cha NARC Kenya Martha Karua.
Hata wewe uko na uwezo wa kubadilisha mambo kwa kuamua kuchagua kijana wa mtaa anaelewa shida zako, kijana mwenye msimamo.
Kwa hivyo mimi kama kijana wenu leo nimekuja tu kufanya application. Tunajua tarehe 18 usiku tutakuwa tumeshinda hii kura, ili vijana, najua mmeteswa sana hapa na City Council. Hii will be a thing of the past.
Hawa wakikashifu kampeni za PNU na ODM kwa wanachokitaja kama utumizi wa mali ya serikali kuendesha kampeni.
Ile pesa ingepatia wanyonge chakula ndio wanatumia kwa hii kampeni. Na mimi najiuliza, sababu hakuna kampeni ya serikali, kampeni ni ya chama. Hawawezi kodesha gari au waje na zao kama Martha Karua.
Ni dakika za lala salama kwa uchaguzi ambao wengi wanautafsiri kama kipimo cha aliye na umaarufu zaidi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, kwa wakazi wa Kamkunji ni nafasi ya kupata mbunge baada ya miezi 5 bila uwakilishi bungeni. Esther Kahumbi, KTN Leo, Kamkunji.